Mimi sehemu za kukaa ninazo nyingi, namshukuru Mungu. Kwa hiyo pale ni kwangu, akili kichwani mwangu, naweza nikarekebisha, nikapangisha pia ikawa riziki kwa watoto, kwa sababu pia nina sehemu nyingi nyingi kule. Kwa hiyo hizo zote nitapokaa na kufikiria, najua nafanya nini. Zile ni asset kwa ajili ya maisha yetu, lakini pia na familia, sisi tuna familia.
Na katika tukio hilo sasa limekuharibia nini, yani katika taswira nzima ya maisha yako?
Mimi kitu ambacho kimeniumiza, kimeharibu ni yule mzee ambaye ni baba yangu kuuliwa bila kosa. Kuhusu mali, kuhusu kuchafuliwa, hivi ni vitu mali tunazitafuta. Kuchafuliwa, hata mitume walichafuliwa bila kosa, lakini ukweli unaishi. Ila kilichoniuma yule mzee kumkatisha uhai wake pasipo kosa lolote.